Shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Mungu amenipa neema ya kuzidi kukufunza mambo ya sirini ambayo huenda hujayajua, lakini kumbe ndo mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Safari ya maisha ya mwanadamu hajui, lakini leo tuna ndoto, amini tuna mafundisho yanayosema hivi kwamba haya mambo matatu ndo mapenzi ya Mungu namba moja, wala usichanganyikiwe na dini. Mamilioni ya watu duniani wanahisi dini tukiwa nazo tukazibeba moyoni mwetu ndo mapenzi ya Mungu, kwenda kila siku Jumapili kanisani au kutoa sadaka nyingi kwamba ndo mapenzi ya Mungu. Lakini hayo unaweza kuyafanya, lakini mapenzi ya Mungu namba moja ni haya. Maana usipoyajua haya utachanganyikiwa, utajikuta unapoteza thamani ile ambayo Mungu ameandaa kwenye maisha yako. Kusoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3, maandiko anasema, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote, kama tulivyoambia kwanza tukakushuhudia sana. Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Bali yeye anayekataa hakatai mwanadamu, bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu. Lakini mwisho kabisa anasema katika habari za upendano, hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mmefundishwa Mungu na Mungu kupendana. Kwa hiyo kumbe mambo makubwa yanayohusiana na mapenzi ya Mungu, cha kwanza ni kuweza mwili na kuondokana na uchafu. Na uchafu anaouzungumzia ni uasherati, uzinzi, ulafi, mambo yote machafu. Lakini pia mapenzi ya Mungu ya pili ni upendo. Lazima tupendane na kuwa watu wa kumpenda Mungu. Kwa hiyo tunapopendana, jua tutampenda Mungu na kuwapenda wenzetu. Na hizo ndo amri kuu mbili za Yesu alizoziweka baada ya zile amri 10 ambazo zilikuwepo kwenye kipindi cha Musa. Sasa nataka niendelee kukuelekeza. Unapotafuta Mungu, Mungu haangalii kasi yako ya kwenda kanisani, haangalii kasi yako ya maombi mengi, haangalii kasi yako ya kujua makutano na kuitunza Sabato, haangalii hayo yote ya kuona oh, mimi ni dini fulani, ni dhehebu fulani. Hayo mbele ya Mungu ni ubatili mtupu. Mungu anachokiangalia ni imani yako katika kutenda yale yaliyo mapenzi yake, ambapo ni kuacha uchafu, lakini pia na kuwa na upendo. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Yakobo 1:27 anakuambia dini safi sio nataka ni kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia. Kumbuka kuangalia yatima na wajane ni upendo, lakini kujitenga na dunia ni kuacha maovu. Kwa hiyo kitu kinachomfurahisha Mungu na namba moja kwenye maisha ya mwanadamu ni pale anapoiacha dhambi na kuiendea njia inayompendeza Mungu. Lakini cha pili ni kuwa na upendo na kujitoa kwa ajili ya Injili na kujitoa kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ninakupenda sana na naamini kuna kitu umeelekezwa, umejua. Sasa vitu vya msingi unavyotakiwa kufanya ili uendane na mapenzi ya Mungu, uwe ni mtu unayetakaswa, unayetubu dhambi zako na kuacha maovu, yani toba ya kweli. Toba inayohusisha kutubu dhambi zako na kuziacha kabisa. Lakini pia ni kuwa ni mtu wa kuepukana na tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi cha uzima, na kuacha zinaa, kuacha wizi, kuacha udhalimu, kuacha wivu, kuacha kinyongo na yote mambo machafu. Lakini mwisho kuishi maisha matakatifu na yenye heshima. Mungu ndo anayoyataka. Ukizingatia hayo, Mungu atafanya mambo makubwa. Na mwisho kabisa, uwe ni mtu wa upendo. Wapende maadui, wapende ndugu zako, wapende yatima na wajane na kuwasaidia, wapende wasiojiweza na maskini, wapende watu wote, usimdharau mtu yeyote, waheshimu watu wote. Maisha yako ukiyazingatia kwenye haya mambo niliyokufundisha, Mungu atajifunua kwa viwango vya kitaifa na kimataifa. Utapata hekima kupita kawaida, na Mungu atakujulisha njia zake na atasema na wewe kwa mdomo mdomo, na hapo ndipo utaliona umbo la Mungu mwenyewe ambaye si mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo, kipenzi cha mioyo yetu. I love you. Jesus loves you so much. Nawapenda mno. Roho Mtakatifu anawapenda. Kipenzi cha moyo wetu Baba anawapenda. Yesu Kristo anawapenda kupitiliza. In Jesus name, I love you. Thank you.